Zako sura kakunja kama limau, utajiuliza huko sina na jambo nila nimeacha, shida nini? CCM oye! Kwa hiyo bila changamoto maendeleo hakuna. Mimi niseme tu kwa niaba ya serikali tutafuatilia changamoto zote, kila tunayoiweza tutaifanyia kazi, ile tusioiweza tutaitafutia uwezo. Lakini Vianzi yetu leo hii ni kubwa. Vianzi yetu leo hii tayari imeshakuwa, imeshapendeza. Miaka 10 iliyopita hamna nyumba. Lakini leo tunaona macho yetu jinsi gani yanabadilika na mabati ya kijani, blue, si nini. Kwa hizo ni za maendeleo. Kwa changamoto zote viongozi wapo na wengine ndio tutawasimika miezi mitatu michache ijayo kwamba tutawaambia wasimamie mahitaji ya wananchi wa maeneo hayo. Na bahati nzuri kijiji chetu kinafanya vizuri. Lakini vile vile wajumbe, elimu kwa tunaowaongoza. Sisi tupo chini ya halmashauri. Ama nataka mnisikize vizuri hapa. Sisi tupo chini, hatupo chini ya manispaa. Kwa halmashauri na manispaa, uwezo wa kiutendaji wa miradi ya kiserikali ni vitu viwili tofauti. Hilo kwamba lazima tujue kwamba halmashauri ina uwezo kuliko ni manispaa. Hata sheria za uendeshaji nchi, wenzetu wale manispaa hawaruhusiwi kujenga barabara kuichimba, kuitia vifusi na kushindilia. Sisi huku likipita lijembe kati limeenda mbele likarudi nyuma. Sheria inawaambia wao washafanyaje? Washajenga. CCM oye! Mimi mara ya kwanza naingia kwenye halmashauri, kikao cha kwanza cha halmashauri kuu ya wilaya ni kupigana. Wana kwenye kamati naambiwa kwamba barabara ya Vikindu Vianzi imejengwa. Mimi namuuliza mwenyekiti, tunataniana siku hizi? Kwa nini Madenge? Kaambia barabara imejengwa lini? Ah. Wewe hujaona miezi miwili iliyoisha kwamba kuna gari kuja lilichonga hivi, likarudia hivi, hujaliona? Labda nililiona. Ndio washajenga. Ndio sheria zetu za nchi. Kwenye barabara kwenye wenyewe wataalamu kuna barabara sio moram, ndio ambayo iwekwe kokoto ishindiliwe, ile ndio moram. Sisi hatuna. Hii barabara imeanza kale kalami kale kwa sababu ina sifa ya barabara ya mkoa. Inaunganisha mikoa hiyo kati ya Dar es Salaam pana Kigamboni na sisi huku mkoa Pwani. Kweli ina sifa kuwa na lami, ina sifa. Na tunafanya vurugu sasa, itolewe halmashauri wawe nayo TANROADS. Lakini TANROADS wanatuuliza hao wamejenga barabara wanawalipa nani? Kivumbi hicho. Samia sio kama Magufuli. Kwa Magufuli angetia nyundo. Lakini yule anaenda mbele, anarudi kwenye dini kidogo, arudi kwenye maisha ya watu, hali za dunia ikoje, hao nikiwavunjia wanafanyaje? Bado kuna kizungumkuti. Ukiingia tu pale Vikindu. Nimeshafanyaje? Sasa TANROADS wao wanataka mawe yao yale ya road reserve. Wanawekaje mawe yao? Bado hata hii tunasema kuchonga awali ni TANROADS. Sio halmashauri, wale ni TANROADS wanachukua kinyemela hivi. Tafika kimwambia bwana Mchengerwa hatuidhinishie kabisa. Lakini sasa wanauliza tutaweka wapi mawe yetu? Mbona tunakimaanisha hapa mimi? Vile vile tutoe elimu kwa tunao waongoza kwamba sisi tupo chini ya halmashauri, hatupo manispaa, uwezo wetu sisi mdogo. Sasa tunafanya bidii kikao cha ndani tunakwambia tunafanya bidii kutoka kwenye jimbo moja la uchaguzi tupate mawili ili tupate kuwa mji mdogo. Si mnanielewa hapo? Tupate kuwa mdogo. Kibaha vijijini na Kibaha mjini. Sheria ziko tofauti, kuna maana ukiingia kule kwenye mitandao kuna milami nyingi kule. Kuna sheria tofauti na za kwetu. Bagamoyo kuna jimbo la Bagamoyo na kuna jimbo la Chalinze. Maana kuta kule kuna vilamilami vingi vimeingia kule kwenda Bagamoyo. Sisi Mkuranga ni jimbo moja la uzi. Kwa tunafanya bidii sasa. Mwenyezi Mungu akitujalia tupate majimbo hayo. Tukishapata majimbo mawili, sheria nchi zinazotuongoza zitabadilika. Zikibadilika kuna baadhi ya mambo naye yataenda vizuri, hivi vilio vingine vitapungua. CCM.